Bro, inakuwaje?
Safi sana.
Kama kaa.
Kama kawaida kaka.
Naona umetokea leo.
Tumeingia, si unajua ndo maisha yetu ya michezo, tumekuja kuangalia ngumi.
Umekuja kwa support vijana. Unatarajia nini katika usiku wa leo?
Usiku wa leo mimi nategemea ngumi zitakuwa nzuri sababu game zote zinazotoka hapa ni fighting title. Yaani zote ni mechi ngumu.
Okay.
Hadi main card pia ni mechi ngumu.
Watanzania pengine pia hawajui labda anazungumzia na mtu wa namna gani. Wewe ni bondia ambaye umeshinda mkanda ukiwa nje huko ya Afrika kabisa. Vipi kwanza ilikuwaje safari yako?
Safari yangu ilikuwa nzuri na maandalizi yangu yani kikubwa ni yani maandalizi yangu yalikuwa mazuri zaidi. Ya nimewekwa vizuri na kambi yangu, nimefanya mazoezi ya kutosha, nimeenda kupambana nchini Thailand mpaka nimefanikiwa kupata ubingwa.
Okay. Mabondia wengi pia kutoka Tanzania wanatamani kufika sehemu ambayo umefika. Njia gani wapite ili iwe rahisi kufika huko?
Yaani kikubwa kwa mabondia, kikubwa sana ni mazoezi. Mimi naamini tukishafanya mazoezi na tukishapata management nzuri, kikubwa ni usimamizi. Tukishapata udhamini mzuri, tunaamini tunafanya mazoezi Tanzania tunaweza.
Kwa ushindi ambao umeupata huo, siri ya mafanikio yako haswa ni nini?
Sina mafanikio yangu ni kikubwa sana mazoezi. Nimepata ushindi wangu kutokana na mazoezi mengi sana niliyofanya.
Kutokana na level yako ambayo unapambana kwa Tanzania hapa, bondia gani ambaye anakuinspire sana katika upiganaji wake?
Yaani bondia ambaye
Ambaye yani kwako unamchukulia kama mwalimu, unamfuatilia na vitu vingine.
Mabondia wengi sana mimi nakubali michezo yao, Selemani Kidunda, Ibrahim Class pia isitoshe napenda pia mfumo wake anaocheza, nampenda sana.
Kuna jamaa anaitwa Karim Mandonga, unamjua?
Karim Mandonga namjua.
Vipi unamzungumziaje?
Karim Mandonga bondia pia. Namuona kama bondia tu mwingine, siwezi ile kumzungumzia, yani kawaida bondia kama bondia mwingine.
Vipi tukupe pambano naye?
Chapu tu nacheza naye pia bondia.
Uhakika?
Management ikishakaa vizuri, nikishatafutwa mimi, wakikaa management wakielewana, mimi napigana na bondia yoyote, sichagui yani.
Ana ngumi zake zinaitwa Ndoige sijui nini, vipi usiogopi?
Majina tu hayo.
Majina tu. Kitu kingine cha kuambia watazamaji wa Manara TV.
Hapa kikubwa mimi nachotaka ukisema waongeze tu supporter kwa vijana, hata kwa kwangu mimi waniongezee supporter ili mradi niendelee kufanya vizuri.
Shukrani sana.
Haya poa.
Yes, bwana mtazamaji wa Manara TV, tulikuwa na ndugu yetu huyo hapo Abdul Ubaya, na sasa hivi tunaendelea na matukio, utaendelea kupata kila ambacho kinaendelea katika uwanja huu hapa, au sio? Take